Lakini karibu ya kufa unaanza kusema namtangaza sijui nini, nampenda, namtangaza. Anaimbaje yule mtoto Mbosso yule? Leo anamtangaza hadharani kuwa anampenda. Baada ya kumpenda Mungu na Mtume, wewe unamtangaza huyo. Tena anasisitiza kabisa, huyu hapa, huyu anang'ang'ania. Mbosso hatari sana, mtoto mbaya sana. Kwetu kumoja Rufiji, mtu wa Kibiti yule Rufiji. Basi yeye kazi yake ndo hiyo, kuwatangaza watu. Tena anasisitiza kabisa, huyu hapa, huyu. Hatari sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Yaani tukiwa tunamtajataja sana Mwenyezi Mungu anaweza kutuhurumia ikawa mwisho wa maisha yetu tukatamka tamko tukufu la la ilaha illa Allah. Ukitamka la ilaha illa Allah wakati wa kufa, wewe huingii motoni hata kidogo. Wewe ni mtu wa peponi. Mwenyezi Mungu atujalie sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu tuwe katika watu wa peponi. Mimi nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi sana kumtaja Mwenyezi Mungu. Mimi nawapongeza sana hawa vijana wote wanaofanya mihadhara, kwa sababu mara kwa mara wanatamka kalimatu tauhid, tuseme la ilaha illa Allah. Wewe unaona kama maskhara, Sheikh. Ukizoea ulimi wako kutamka hivyo, basi siku ya kufa unaweza kujistukia unasema tuseme la ilaha illa Allah, basi ji umekufa, nusura ishapatikana. Sheikh. Lisahau kitu, kuchagua marafiki. Usia mwingine huo, marafiki uchague. Ukimwona mtu anampenda Mungu ndo awe rafiki yako. Usichague marafiki ya ovyo ovyo. Mijitu isomtaka Mungu usitake hiyo, itakupoteza, kwa sababu tabia inaambukiza.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟